Nataka kufa tu. Akalala tena. Pale anamngojea Mungu amchukue. Akasema mimi Mungu atanichukua hapa nikiwa nimelala, maana nimechoka, sitaki kuendelea na safari wala na utumishi tena. Lakini malaika wa Bwana akamwambia inuka. Jamani, haleluya. Akasema unao mwendo mbele yake. Kwa hiyo Biblia inasema akainuka akala, akaenda kwa mwendo wa chakula hicho. Kwa nini alienda? Kwa nini alilala? Alikuwa amechoka. Lakini kile chakula kikampa nguvu. Lakini kilimpaje nguvu? Cha kwanza alikula akalala. Cha pili alivyokula akaambiwa, maanake kile chakula kilinuizwa. Amen. Ulishakula meza ya Bwana hapo kwanza kwa kusudi fulani, lakini safari hii litamke kusudi. Safari hii malaika akamsaidia kumwambia Elia, akasema unayo kazi mbele yako, kwa hiyo kula. Kwa hiyo akala kile chakula na akaenda kwa nguvu ya chakula hicho. Kile chakula kilikuwa na nguvu kwa sababu kuna malaika alikisemea. Leo utakapoenda kwenye meza ya Bwana, kisemeshe wewe mwenyewe, naendea meza hii kwa kusudi hili. Jamani, haleluya. Naendea meza hii, e Mungu, nataka uponyaji. Naendea meza hii, e Bwana, nimechoka kuona meza zikiwa tupu, viti vikiwa vitupu, wakati ahadi yako umeshaniahidi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Safari hii, e Bwana, naendea meza hii, natamani nisivione viti hivi vinanivunja moyo. Huyo ni mama Kiteneka. Jamani, haleluya. Lakini wewe unayo sababu. Iseme hiyo sababu mbele ya Bwana. Maana katika kule kusema kutatokea nguvu ya kulitimiliza hilo ulilolisema. Jamani, haleluya. Alivyosemewa na malaika, akaambia huli ulale. Kile cha kwanza alikula akalala. Hiki cha pili alikula kwa kukisemesha, na kila alichokisemesha ndicho kilichotukia. Na sisi tukaseme ili jambo hilo litukia. Maana alivyoenda zile siku 40, baadaye akapewa kazi, mtie mafuta Yehu, mtie mafuta Elisha, mtie mafuta huyo awe mfalme. Jamani, haleluya. Na sisi tunakula kwa lengo, kwa kusudi, kwa kutiwa nguvu, tutimilize kusudi na wajibu wetu, ndipo tuondoke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakusudia kututumia. Kuna mtu mmoja alisema, mtumishi mmoja alitumika akaenda kaburini akiwa na zile nguvu. Ndio maana kuna kipindi mtu alipelekwa kwenye lile ile kaburi akabidi afufuke, maana nguvu za kutumika zilikuwepo bado katika mwili wake, hata katika ile mifupa ilivyotupa maiti mule kwenye pango ambalo wakati wao mapango yanafanyika kama ndio makaburi. Yule mtu akainuka akaende, kulikuwa na vita, walimtupa mule ili wao waendelee na kupigana, akasababisha afufuke. Mungu anataka kila alichoweka ndani yetu kitumike. Usife na talanta zako, talanta zitumike. Amen. Ndio maana hata kama umechoka, Mungu anakuhuisha tena. Nenda kaimbe tena. Mimi siimbi kwaya, mwalimu akija tunaenda hafiki, unaenda tena. Anasema sio kipindi cha kuzimia, hilo ni jaribu tu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Usikate tamaa wala usikatishwe tamaa. Wewe jitie nguvu katika Bwana. Na meza hii isemeshe. Sema mimi naenda katika meza hii kwa sababu nimesema moyoni mwangu, mvua inanyesha, jua linawaka, naendelea kutumika. Jamani, Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sababu nyingi, na nyingine ni ile ambayo wewe unaenda kuisema mbele za Bwana. Zingine ni hizi ambazo mimi nimezisema. Ebu Mungu atutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutie nguvu. Lingine niseme hili la mwisho. Kwa nini tunatafuta ushirika na Roho Mtakatifu? Hili jambo ndio niliandika la kwanza.
Nikamkumbuka